Karibu tuangalie katika kurasa za mbele magazeti mbalimbali leo ikiwa ni Septemba 20, nini ambacho kimeandikwa, na tuanze hapa kuangalia gazeti la Mwananchi kubwa likisema maandamano ya Chadema gumzo, ndio taarifa kubwa katika gazeti hili kwa siku hii ya leo. Inaeleza kwa kina hapo pia kuhusiana na kile ambacho wadau wamesema juu ya hilo.
Haya, hiyo ndio taarifa kubwa kwenye gazeti la Mwananchi ambalo linaandika kuhusiana na wadau wa siasa wametaka maandamano yasitishwe, vyama vikae mezani, Warioba kumbusha ya kugomea miswada, Lipumba hofia machafuko, Mbowe aweka msimamo. Maandamano hayo ambayo mpango kufanyika siku chache zijazo. Lakini mdau mpya agonga hodi kwenye mradi wa mwendokasi, dhamana ya Boniai yazua mzozo, na sababu 8 ndoa nyingi kuvunjika mapema zimewekwa hapa pia. Waandishi 17 wa MCL kuwania tuzo za EJAT, mtoto halali anavyokosa haki ya kumiliki mali za wazazi. Nafahamu masuala haya ya kisheria, lakini kuna swala la Profesa Karim Manji ambaye alishinda tuzo kule Harvard, anasema safari ya tafiti 250 miaka 35 ya kuwaokoa watoto, ya gwiji huyu wa masuala ya afya ama masuala ya tiba hapa nchini.
Haya, mdau mpya agonga hodi mwendo kasi ni taarifa pia ambayo utaipata hapo ndani ya gazeti la Mwananchi. Kutoka gazeti hili la Mwananchi tugeukie gazeti lingine katika ukurasa wake wa mbele, kile ambacho kimeandikwa katika Nipashe kubwa, Jaji Warioba aonya mwelekeo wa siasa. Ndicho ambacho kimeandikwa hapo, ikieleza Mbowe naye alia na mwezi wa maombolezo Chadema, huku Biteko azindua mradi wa umeme unaokuwa bilioni 19 kila mwaka. ACT yatoa mbinu tatu kumaliza migogoro ya wafanyabiashara na serikali. Jamii isiwe chanzo kusababisha magonjwa ya afya ya akili. Serikali na TLS wakutana wajadili katiba mpya, huku Msuya amdokeza Askofu Malasusa mrithi wa Dr. Sendoro. Waandishi IPP Media wapenya orodha wateule ya tuzo za EJAT, na ni miongoni mwa yale ambayo yapo ndani ya gazeti hili la Nipashe.
Naam, tuangalie sasa gazeti lingine baada ya Nipashe. Ni gazeti la Habari Leo. Kubwa ni Samia ataka ubunifu viwanja vya ndege, Biteko atoa agizo umeme wa mafuta, Tanzania yang'ara usalama mtandaoni, CCM yataka diplomasia yenye tija ya kiuchumi, na taarifa nyingine nyingi ambazo ziko hapa ni pamoja na Mbeya wapokea tani 60,000 mbolea ya ruzuku, Mchengerwa asema mgogoro wa Big Fish na wananchi uishe, Jenista asema MSD shusheni gharama za dawa, ni waziri wa afya, meya wa zamani wa Ubungo kortini kwa taarifa za uongo.
Kutoka Habari Leo tuangalie katika ukurasa mwingine. Majira kubwa, Jaji Warioba afunguka kuhusu uchaguzi ujao. Mbowe asema Chadema inatamani nchi iongozwe na katiba bora. Dhamana ya Boniface Jacob wa Chadema ngoma ngumu. Biteko asema Kigoma ili iingizwe katika gridi kabla ya mwaka 2025. Vijana wachangamkia maono ya rais kwa kuajiri kupitia kilimo pamoja na ufugaji wa kisasa, huku serikali yakabidhi boti ya doria TASAC. Na wanahabari 72 wapenya katika kinyang'anyiro cha tuzo za EJAT, wanahabari hao 72.
Naam, tukamilishe na gazeti la Uhuru. Kubwa ni Cheo asema maandamano sio njia sahihi ya kutatua changamoto. CCM yasisitiza uhusiano wa kimataifa kuimarisha uchumi na maendeleo ya watu. Lakini iko taarifa nyingine hapo kuhusu 75% ya Watanzania wanamiliki simu za mkononi. Kwa hiyo wanamiliki simu za mkononi 75%. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeanika mikakati ya kupunguza umaskini. Biteko ametoa agizo Kigoma kuunganishwa gridi ya taifa. Waziri Mkuu kumwakilisha Rais Dr. Samia katika mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa ambao unafanyika huko New York nchini Marekani kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa. Tukamilishe na taarifa hiyo.